Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu, katika darsa ambayo tutakuwa tukiendelea nayo kama tulivyokuwa tumezungumza kwamba tutakuwa tukizungumzia juu ya asmaullahi lhusna, majina ya Mwenyezi Mungu mazuri mazuri yaliyo matukufu, kwa sababu Allah anasema walillahi lasmaul husna fad'uuhu biha, kwamba Mwenyezi Mungu ni yake majina mazuri mazuri, basi tumuombe kupitia majina hayo. Katika kumuomba Mwenyezi Mungu kutumia majina yake, kuna tunaweza tukasema ni elimu na pia ni maarifa ya ziada huhitajika, kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji khushui na taratibu maalum. Na pia katika kutumia majina ya Mwenyezi Mungu hayatumiki tu kama vile unasoma gazeti, hasha, bali kuna taratibu maalum. Mathalan, kuna jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, dhikruhu ismu Ar-Rahman, dhikru ismu Ar-Rahman, kutaja jina hili Rahmani mi'atu marra, mara 100 jina Rahman, baada kila salati, baada ya kila swala ya faradhi. Basi hii husaidia nini? Husaidia kufanya mtu kuwa mpole, halafu kisha husaidia kuondosha usahaulifu na kumfanya mtu awe na kumbukumbu. Hii faida ya kutumia jina Ar-Rahman. Kisha kuna jina Quddus. Mwenye kulitaja jina hili mara 170 baada ya kila swala. Kisha ima mtu ambaye ataamua afanye riadhi, basi Mwenyezi Mungu atamkubalia yale anayoyahitaji mtu huyo, na kisha atamfanya kuwa ni mtu mwenye utukufu, mwenye kusikilizika katika jamii. Na anapomaliza kutaja jina Quddus mara 170, basi anatakiwa aseme Subuhun Qudusu Rabbul Malaikati waruh mara 170. Mwenyezi Mungu atamjalia utukufu, kuwa mtu mwenye cheo, mwenye enzi, mwenye kusikilizwa na watu na kuheshimiwa na kuthaminiwa. Na jina Al-Mu'min, idha dhukira, pindi litakapotajwa jina hili ama mtajaji wa jina hili mara ngapi? 136, mara 136. Basi mtu huyu Mwenyezi Mungu atakachokifanya kwake, atamjalia khairati, atamjalia wingi wa kheri iwapo atadumu na jina hili Al-Mu'min, na pia atakuwa na mtu mwenye imani ya kweli na yakini. Na jina Al-Alimu, Al-Alim ni jina ambalo mwenye kuita kwa mfuatano wa murakkab, majina ya kupandana, ya alim ya al-ghaib washahada au alimul ghaibi washahada, baada kila salati 100 marra, basi swara sahibu kashfi, huyu mtu atafunguliwa, atakuwa na uwezo wa upambuzi ama utambuzi, atakuwa na uwezo wa kutambua mambo na ilmu ya hali ya juu sana kwa kutumia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, tuendelee kufuatilia darasa yetu ya jinsi ya kuyatumia majina ya Mwenyezi Mungu. Kadri siku zinavyokwenda, tutapeana jina moja, mawili, matatu ili watu tuweze kustafidi na kunufaika na ilmu ya kutumia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumepitia jina Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Quddus, tumetumia majina hayo. Al-Alim tumeangalia. Kwa hivyo siku zijazo tutaendelea na mlolongo wa majina yanayofuata katika kutumia Asmaullahi Husna. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, ama tukiwa tunazoendelea kutumia khawasi kwa ajili ya maelekezo maalum ya kutumia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumwomba Mwenyezi Mungu na tukapata yale tunayoyahitajia katika matamanio ya nafsi zetu na maisha yetu kwa ujumla katika dunia pamoja na safari yetu ya akhira. Walillahi alhamdu. Leo tutatumia kasam tukufu ya kalima tauhid, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ni tamko ambalo Mwenyezi Mungu amelifungamanisha katika mfumo wa taaluma ya hali ya juu sana. Ndio maana tukaambiwa walitaalamu adada sinina walhisabi, kwamba watu tupate ilmu ya kujua tarehe, idadi ya miaka, walhisabi, pamoja na elimu mama ambayo ndio mama wa elimu zote, ambayo ni elimu ya hesabu, elimu ambayo husumbua watu wengi sana, kwa sababu bila kujua hesabu basi kanuni ya mambo mengi itakusumbua katika dunia hii. Ni kauli ya Allah, walitaalamu adada sinina walhisabi. La ilaha illallah ni kalma tukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia kuwa na herufi 12 kama ilivyo kwa siku kuwa na masaa 12, kwa mwaka kuwa na miezi 12. Muhammadur Rasulullah ni herufi 12 tena 12 na 12 ni 24. Dhamma ilahu ila nabiyihi ismihi, Mwenyezi Mungu amefungamanisha jina lake na jina la nabii wake kama alivyosema warafa'na laka dhikraka. Kuna faida nzito sana katika hili, lakini la ilaha illallah ni miftahu kulla khairi, la ilaha illallah miftahu aljanna, ni ufunguo wa pepo. La ilaha illallah. Tunapozungumza la ilaha illallah ni kilma ambayo inabeba, inashikilia mbingu, yani ndio nguzo ya mbingu, la ilaha illallah. Kwa hiyo tukizungumza la ilaha illallah tunazungumza kilma yenye uzito mkubwa sana katika maisha ya wanadamu, na pindi tutakapojua kutumia la ilaha illallah basi maisha yetu yatakuwa ni mepesi na kutimiziwa na mambo mengi kwa haraka zaidi, tena tutakuwa tukimfurahisha Mwenyezi Mungu kwa muda wote. Alhamdulillah, la ilaha illallah. Tukizungumza la ilaha illallah ni kilma ambayo ina faida 12. 12 faida zake, kama ilivyo kila herufi moja inabeba faida moja, lakini hatutoweza kuzungumza faida zote 12, bali tutazigusa chache sana kwa ajili ya kutafuta kupata faida kwa ajili ya kuelimishana machache kwa maslahi ya maisha yetu. Tukianza la ilaha illallah, katika baadhi ya siri zilizojificha la ilaha illallah, man qala la ilaha illallah alfa marrati, mwenye kusema la ilaha illallah mara 1000 kila yaumi, kila siku, ala tahara, akiwa tahara kamila, amekamilika, yassir Allahu lahu sababu rizqi, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi wa kupata riziki yake, atakuwa na riziki ya haraka, riziki ya nafuu. Man qala la ilaha illa Allah inda quwwati tahira, akiwa amekamilika safi, yupo safi, anasema la ilaha illa Allah, basi Mwenyezi Mungu anamlainisha, anamvunja sheitani. Sheitani anakuwa hana nguvu kwa mtu mwenye kusema la ilaha illallah. La ilaha illallah kama utaisema kwa mgonjwa, basi mgonjwa atapata shifa. La ilaha illallah. La ilaha illallah kama utaizungumza, utatamka wakati unakwenda kumuonana na mfalme jeuri, basi Mwenyezi Mungu atamvunja moyo yule mfalme na kulainika mbele yako na kupata kukusikiliza kwa utulivu. La ilaha illallah. Kwa hiyo mwenye kutaja la ilaha illallah wakati anaingia katika mji, hata kama huo mji una fitna, basi huyo mtu ataishi kwa amani mpaka anaondoka katika mji huo kwa kutumia la ilaha illallah. La ilaha illallah, mwenye kutaja ama mwenye kusema la ilaha illallah, hii ni katika riwaya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah ghufira lahu, mwenye kusema la ilaha illallah husamehewa na Mwenyezi Mungu, au mwenye kusema la ilaha illallah akhiru kalamihi, mwisho wa maneno yake, fi dunia, katika hii dunia, la ilaha illallah ghufira lahu, Mwenyezi Mungu humsamehe, dakhala aljanna, mtu huyo ataingia peponi. Na mwenye kuwa kufanya khilwa, hii ni habari nyingine, tunaweza tukazipumzisha habari za hilwa, ni habari ndefu, lakini mwenye kusema la ilaha illallah 70,000 marati, mara 70,000, man qama ila hajatiha, basi min maqamihi ila wa hajatihi kad qadaitahu, Mwenyezi Mungu atamkidhia haja yake pasi na kuchelewa. Kama atasema mara 70 lolote analolitaka kwa kusema tu la ilaha illallah mara 70,000, lolote unalotaka Mwenyezi Mungu atakupa. Wallahi, tuseme la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu atukidhie, atukubalie, atupokelee, atusahilishie yale tunayohitaji na tunayotamani kutoka kwake. Walillahi alhamdu. Hii ni faida ya la ilaha illallah. Tutaendelea na darasa zingine. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nipo Goba mpakani, Dar es Salaam.